Ni Ingo Television, mwanahabari wako ni Ash Gava akiwaletea moja kwa moja Amo P akiwa anataka kuletea rais wetu ujumbe moja kwa moja. Amo P.
Kwa majina anaitwa Mopi kutoka Kariobangi. Mimi ndio mmoja wa wale walipomolewa nyumba. Vile walikutupomolea nyumba zetu, walitupea notice kweli?
Hapana.
Tulienda kotini?
Hapana.
Ngong Road wamepewa notice. Ngong Road wameenda kotini. Kwani kuna tofauti ya tajiri hapa Kenya na maskini ama?
Hapana.
Kwa nini wamefanya hivyo? Sababu ati nyinyi mlijenga nyumba zenu na shilingi 50,000, wale walijenga na milioni 50. Unaona hasa la kupata shilingi 50,000 ni kitu kidogo. Wanapomoa nyumba zetu, sasa tunalala nje. Watu wa Ngong Road pia wafanye nini? Walale nje kama wale wengine. Nyumba zao tumepeana ujumbe. Bwana President wa Uhuru, wacheni ukabila ya wa Kenya, sisi sote ni wa Kenya. Ama namna gani ndugu zangu?
Muko sawa.
Hapo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Ujumbe tumerudisha kwako Ingo TV ufikishe.
Okay, hapa ni moja kwa moja katika television ya Ingo TV. Mimi ni Ash Gava hapa vile mmesikia malalamishi ya kwamba watu wa huko Kariobangi wakilalamika ya kwamba wengine walibomolewa nyumba pande ingine na wengine wakabomolewa kwingine, lakini hakukwenda vile inavyofaa. So malalamishi imesemekana hapa na Amo pia kwamba lazima watu wachukuliwe kama wale wengine, watu wasibebwe wengine matajiri, wengine maskini. Sisi wote ni kiwango kimoja na tuko sawa kila mahali. Asanteni sana.